Jana tuliongelelea mambo ya kudwell in the presence na the sacred place. Na wakati nilienda nyumbani, wapendwa, hile neno I think hiyo neno iliongezeka na ikaongezeka ndani yangu mpaka nikauliza, jamani, this is what is needed as per now in Jesus name. Kwa sababu wapendwa, tusiporudi katika mahali petu pa maombi, mahali petu pa kukutana na Mungu, vita tutashindwa tu, hatutaweza. Bwana asifiwe. Wakati adui amemanage kukuondoa mahali ambapo unapatanga nguvu zako, kwa sababu nguvu zetu tunapatanga mahali pa maombi, hakuna mahali pengine. That place that unakutananga na Mungu, mahali pako pasiri, mpendwa. Wakati adui amemanage kukuondoa mahali pale, anything else inakuanga imesambaratika. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapo ndipo mahali petu, hapo ndipo unapata Mungu akikuelekeza, hapo ndipo utapata sauti ya Mungu ukielewa, hapo ndipo macho yako yatafunguka, Mungu aanze kukuonyesha ni mambo gani ambayo yanakuzunguka ama destiny yako imefungwa wapi. Bwana asifiwe. Kwa sababu nilikuwa ninawaza for many years, nimekuwa nimeokoka. Mimi niliokoka nikiwa msichana mdogo wa miaka 10 na kitu, na nimeingia kwa wokovu, na niliwaambia kwamba nilijazwa Roho Mtakatifu nikiwa msichana, bado sikuwa nimeolewa, na nikakaa katika marriage nikiwa nimeokoka for 17 years. But let me tell you, after the death of the man who married me, hapo ndipo ni kama ndipo nimeokoka. That is where my life started. Lakini nilikuwa nimeokoka na nilikuwa ninanena na lugha, nilikuwa ninaenda mpaka maombi, nilikuwa ninafunga, lakini kuna level ambayo sikuwa nimejua. Na tuko na watu wengi katika kanisa na wameokoka ni vizuri, na hawana dhambi wanafanya, na wako sawa na watu na wanatumika. Because hata mimi nimekaa hapa katika madhabahu, niliwaambia maisha yangu sijui nje, ninajua kuongoza sifa, kuabudu, kuongoza ibada, I can do it. Nikiwa nimeolewa, I think nilihubiri mara kadhaa tu, lakini sasa nilikuwa mzuri na niwaambie nilikuwa mpaka nina fast, but there is a level sikuwa nimeelewa anything to do with destiny. Sikuwa najua hiyo ni kusema namna gani. Nimekuja kusikia mambo ya destiny na Apostle Kimani after the man died. Akaanza kufundisha. Siku moja nimeenda NBCI na akatupiga kwa sababu hatukuelewa what we were fighting with. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo ya kufungua kanisa, it's a battle. Sasa kuna vitu tulikuwa tushughulikie wakati ule, lakini hatukujua tutaomba namna gani. But we were in church for many years. Tunaweza kuwa katika kanisa na tunahudumu kwa madhabahu na tunahubiri, lakini kuna mahali bado hatujafika. Wapendwa, kwa sababu kama ni kuombewa, nimeombewa mimi, nimewekelewa mikono, nimepakwa mafuta, you know, all the conferences zile tunaenda, mnapakwa mafuta nyote, kuna anointing service, unaanguka na uko, but kuna mahali bado haugongi. Until the time now I was alone, I needed God or for myself. Bwana asifiwe. Nilihitaji Mungu kwa sababu unaweza kaa kanisa kwa sababu we are saved. Kanisa letu ni mzuri, liko na maabudu mazuri, we worship God because our Mrs. Pastor ni yule amebarikiwa na uimbaji na kuabudu. So we feel good and we can do it. But let me tell you, there is a time ambayo inafikanga katika maisha ya mwanadamu na lazima wewe mwenyewe ujuane na Mungu kivyako. Bwana asifiwe. Nilikuja kujua kwamba Mungu hananga wajukuu. Hana wajukuu, ako na sons and daughters. Haleluya. Lazima ajidhihirishe katika maisha yako kibinafsi. Wakati alikuwa rafiki ya Abraham, Alitembea na Mungu huyo mtumishi wa Bwana, lakini wakati alikufa Isaac came. Lazima Mungu aget introduced to Isaac, apate agano na yeye, apate kuwa na yeye wanajuana. Sio Mungu rafiki ya baba yangu. No, but he is my God, he is my father. Wakati Isaac alikufa, Jacob came. Naye Mungu lazima aget introduced to this man. That is why he is called God of Abraham, Isaac and Jacob. Lazima mfike mahali mjuane na Mungu life life. Hallelujah. Sio Mungu wa kanisa letu, sio Mungu wa baba yangu na mama yangu. Hapana. There is that time that comes, you must know God. You must know him. Paul alikuwa na ameandika mahali anasema, I want to know him and the power of his death. And I believe when he was talking, he was writing this, he was still an apostle. Lakini alifika mahali akasema, I want to know him and to know the power of his resurrection. Hallelujah. Hakuna kitu nimekuja kujua wapendwa kina maana sana kama kujua Mungu wako vizuri, kama kujuana na Mungu na kujua mahali pako na kuwa na mahali pako mnakutanaga na yeye. Haleluya. Kwa sababu hapo ndipo vita vyako unapigania hapo. Hapo ndipo utaanza kufunguka. Bwana atakufungua macho, uanze kupata the revelations, upate kuwa na knowledge. Kuna mahali Biblia inasema katika Luke ya kwamba Yesu aliangalia wanafunzi wake akawafungua macho. The knowledge, the understanding, akawafungua waweze kuelewa the scriptures. Bwana asifiwe. Wapendwa, siku ambazo tunazoziishi si nzuri, si nzuri kabisa. Na kama tutaendelea kukaa vile tunakaanga tu, yani udini tu. You know, Christianity is not a religion. It is a life. It is a life. Because we carry the life of God. And there is a lifestyle in this Christianity. Like worship is not singing. Worship is not a song. Worship is a lifestyle. It is a life. That is your life. That you don't have your own life. The life that you have belongs to God. Bwana Yesu asifiwe. Now, nilikuwa nauliza wapendwa wengine, wakati ulipokea Yesu, what did you get? What does it mean when you say that I received Jesus? I gave my life to Jesus. What does it mean? Unapata mtu anakuambia sielewi ni nini ulipokea, sijui. Na ameokoka for 5 years, amejazwa na Roho, lakini hawezi akadefine what is salvation. Hao ndio wale watu tuko nao katika makanisa. Wamekataa mafundisho, wamekataa kufunzwa neno la Bwana, lakini wanataka miujiza na ishara. Wanatafuta nini? Vitu zifanyike, pesa papa. Yaani vitu ni zile za haraka haraka, naye Mungu hayuko hivyo. Kizazi ambacho tuko nacho, pastor, ni kile ambacho ni kigumu. Those years, wokovu ule ambao mimi nilipata sio wokovu ule uko katika saa hizi. This is a different thing altogether. Watu hawamtaki Mungu, lakini wanataka vitu vya Mungu. Tunataka miujiza. Ukuje hapa tukutabirie, pokea. Unafikiri tumepokeleshwa vitu vingapi? Munaenda mikutano, pokea, receive. Unatoka hivyo tu unaenda nyumbani na hizo receive. Na umebidi sasa hiyo umeanguka, unaondoka tu na vumbi. Na hakuna kitu umepokea. Wapendwa, kupokea si kuambiwa receive na unasema amen. Nilipata mtu mwingine ameandika kwa Facebook ya kwamba watu utakufa tu ukisemanga amen. Kila kitu kinaandikwa amen, amen. Unafikiri ati hiyo amen umepokea hizo vitu ambazo zimeandikwa mahali pale. There is a work to do. Hallelujah. Lazima tukubali, tujifundishe na tufundishe neno la Bwana. Ndiposa tuwe na misuli ya kiroho. Tuwe, you see, the goal of our Father, ama tamanio la Mungu wetu ni tuwe na kimo ya Kristo. Hallelujah. Tufanane na Kristo. Tujae neno. Neno liwe ni sisi. Iwe neno linatembea like Jesus. Jesus is the word of God and He came, he walked like a man. Hallelujah. Tufanyike kama Kristo. Matendo aliyoyatenda, wapendwa, tutembee nayo. Hile imeandikwa katika Acts. Wakati mwingine nasomanga, nimeirudia sijui mara ngapi. I'm like, God, where is this God of this act? Ameenda wapi nyakati zetu? Nilimuuliza siku moja, Baba, ama roho ambayo tumejazwa ni roho mgani? Ambaye kwani si yule ambaye alijazwa akina Petro? That morning, that man, na vile alikuwa fearful, alisimama mbele za watu na 3,000 wakaokoka. One morning. Tulijazwa roho mgani? Warararara basarabarabara, alafu unaendelea kufanya vitu vyako na bado watu wanafanya dhambi kanisani na roho, na ukiwapata hapo wakinena na lugha, pastor, hey, unafikiria mbingu imeshuka. Na akitoka hapa, zile vitu unasikia huyo ndugu ama huyo dada anafanya, unashangaa. Watu hawabadiliki. Watu wanakuja hapo wananena na lugha, lakini maneno anapofika. Mzee mwingine alikuwa ananiambia wakati mmoja, nilikuwa nimeenda mkutano wa dada, alisema ya kwamba ati wakati mke wake anapiga kelele kwa nyumba ni kama wakati ananenanga na ndimi kama you know that time. Na sasa hiyo ananenanga na ndimi, lakini akifika kwa nyumba ile kelele anapigia bwanake na watoto ati ni kama wakati anapiga. Akibadiliki, hatubadiliki. Wewe unaweza tusi tu maneno yatoke, unasema ati unajua mimi nakuanga na hasira. Kwani kazi ya msalaba ni gani? Haukubali kushughulikiwa. Haleluya. Ni kweli tumetoka hiyo misingi, lakini Jesus came for that. Ndiposa tubadilishwe tuwe kitu kingine. Wapendwa, nimekwambia kwamba nilipoenda nyumbani nilipata Bwana akininenea neno ambalo nataka tusome siku ya leo, kwa sababu ya kanisa la sasa anataka kurudi mahali ambapo tumemtoa. In fact, God is still there, but sisi tulihama na tukamuondoa mahali pake pia. Tumeondoka mahali petu na tukamuondoa mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika Revelation 2. Kwanza tuanzie hapo mstari wa pili. Nilisikia Mungu Yesu akiniuliza maswali haya ambayo nilishindwa kujibu. Nataka tujibiane siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. This is a different revival. Unajua tumezoea revival ni tufufuke. Tunafufuka kutoka na ndani. Haleluya. Wakati ambapo ndani zetu zitafufuka, sio ile revival ya kusimama na viti na kusema yes, preach preacher. This is a different one. Bwana asifiwe sana. Because tunaweza simama na viti, wapendwa, kusema tu ukweli na tushangilie huku akina tuende bila kitu. Na situkubali tu vile Bwana anatuambia tu tufanye hivyo. Kwa sababu tukirudi mahali petu na tumrudishe Yesu mahali pake, wapendwa, everything else will be okay. That is my passion, that Jesus si utawale katika maisha yangu. Hiyo ndio kile kilio niko nayo, na sio mimi peke yangu. The Church of Jesus Christ limedhihakiwa ni kwa sababu kuna vitu zingine ambavyo si za Mungu na zimejaa katika kanisa. Hebu tusome katika Revelation 2 verse 2. Wacha nikusomee na Kiswahili. Okay. Wacha nisome na Kiswahili kwa sababu naongea na Kiswahili. Najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi shughuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa uongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Hebu tuende katika 3.
3 mstari wa 20 Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni makanisa yaliyokuwa yananenewa, na Yesu ndiye alikuwa ametumana kwa haya makanisa, na kanisa la siku ya mwisho. Hiyo mistari nimesoma katika Revelation 2 na Revelation 3, hapo ndipo kanisa liko, pastor. Hapo ndipo tuko wapendwa. Na Biblia inasema kwamba tusipotubu na turudie matendo ya kwanza. Jana niliguzia kidogo nikihubiri. Wapendwa, wacheni niwaambie, jana nilikuja hapa na nilikuwa na notes. Na hizi notes, unajua vile nilianza kuhubiri, nilikuwa najua mahali ambapo ninahubiri. I have notes. And do you know, kile chote nilikuwa nimeandika hakuna kitu nilisema. Ni ile tu neno nilikuwa nimeandika kwamba the secret place. But whatever I preached, niliangalia kitabu, mliona nikifanya hivi, ninazungusha alafu nikawachana nayo. Everything that I preached, it wasn't katika plani yangu. Alafu sasa vile nimeenda kulala usiku, the word ikaongezeka. Sasa hapa wakati Yesu anasema kwamba ati mumeuacha upendo wa kwanza, nilianza kusikia nitaulizwa hivi, what did I do to you? Niliwafanyia nini mimi Yesu ndiposa muondoke katika upendo wangu? Ni nini ambayo sijafanya kwenu? Haleluya. Ni nini ambayo sijafanya? Biblia inasema kwamba that God has given us everything pertaining to life and godliness. So he has done everything. Chochote tunachokihitaji ya kumjua Mungu na mambo ya Mungu, everything God has given unto us. Now the question was, what did I do to you, church? Niliwafanyia nini? Tulikosania wapi? Kwa sababu napata watu siku hizi wamekasirikia Mungu, wamemchukia Mungu na wako kanisa, wamekwazwa na Mungu. Kwa sababu Mungu anaweza akakukwaza. Ni kwa sababu kile kitafanya ukwazike ni kwa sababu kuna vile wewe unataka maisha yako yakwende, lakini naye Mungu ako na mpango wake. Mambo yako yasipoweza kuingiana, unaona Mungu ni kama tumekwazana na yeye, hatupelekani. I remember nilisema, I think nilishuhudia hii kitu when I got pregnant for my fourth child. Nilikasirika. Nilikuwa namwambia Mungu, huyu mtoto umempatia wa nini Mungu? Mimi sikuwa nataka mtoto. Ninamuonyesha vipi, yani ninamhesabia Mungu, tumefungua kanisa juzi. Kanisa ni mtoto, you know? Nilikwazwa na Mungu kwa sababu mtoto anatokana kwa Mungu, na nikakasirika na nikanyamazia Mungu. Can you imagine? Mimi nimenyamazia Mungu miezi 3 kwa sababu ya kupata mimba ambayo sikuwa natarajia. Ninamwambia Mungu hauoni, kwa sababu mbele yangu nimeona giza, nimeona kazi inaisha, mume wangu hizi ni maroons, alafu Mungu katikati ya hizo vitu zote haoni hayo mambo, yeye anaona tuongezee mtoto. Nilikuwa namwambia Mungu, sitoa huyu mtoto patia fulani, namuita mpaka jina. Kuna msichana alikuwa amefanya harusi for 5 years hajapata mtoto. Ameomba, ametafuta, ameenda mlimani, namwambia Mungu, remember Esther, amekuomba mtoto for 5 years. Mungu chukua huyu mtoto, nimempatia for free. Sasa namwambia Mungu nitalia mtoto atoke na machozi. Yaani Mungu abadilishe huyo mtoto. Mimi sijui atafanya namna gani. Nini atafanya? So nilikasirika, nikakosana na Mungu, nikakosa kuomba, nikaenda sasa hiyo ndio tunakuombewa tukafungue kanisa, tukaenda pale lazima niongoze ibada na sifa. Ninaongoza ibada tunapoomba ninaenda kwa kona namwambia God, I don't have anything to tell you. Mimi sina. Kwanza nikamwambia isipokuwa ni vile hakuna hata mtu wa kuongoza hapa, huwezi niona kwa madhabahu. I tell you, nimekasirika. Lakini Mungu Si watu wamekosana na Mungu, si watu wamekwazwa na Mungu. Umekuwa katika ndoa, mambo yako haendi sawa. Na nilikutana na mama mmoja ananiambia, Mungu alinihakikishia that man is my husband. Na aliniletea na ndoto na nikaambiwa na watumishi wengine watatu, it was confirmed that this is my husband. Lakini yale mambo ambayo yanaendelea, huyu mwanaume ameondoka, kwanza amepatana na Muislamu, amezaa na Muislamu, and he is a man of God, he was a pastor. Sasa huyu msichana ananiuliza, pastor, pastor, huyo Mungu tutaambiana naye nini? Yaani amekasirika. Tutaambiana naye nini? Na yeye ndiye aliconfirm. Kwa nini hakusema huyo si mume wangu? Utamjibu namna gani? Kwa sababu ako na confidence God alisema ni yeye, alafu sasa mambo imeenda mrama. Unamwambia my sister, unaweza kibizana na Mungu? Unaweza kibizana na Mungu? Unaweza jibiana na, kuna mahali Mungu anauliza, wewe matope, unaweza uliza mfinyanzi anafanya kazi gani? Can you ask God what you are doing? You can't. Wapendwa, lazima ujue your place. Bwana asifiwe. Wewe ni chombo, wewe ni udongo mikononi mwa Bwana, na yeye anajua anatengeneza nini. Sasa swali lilikuwa hivi, mimi Yesu nilikufanyia nini ndiposa uache matendo yako ya kwanza, ule upendo ulinipenda nayo? What happened? Ni nini kimekuja katikati yangu na wewe? Kwa sababu kuna vitu zimeingia katikati, kama vile tulianza jana kusema, wakati ambapo watu wako na ushirika, they can talk, they can share. And that is when ukiona kuna kitu kinaendelea vibaya, unaweza notice any change. Kama ni your husband ameanza kubadilika kidogo, ama mtoto, kwa sababu ya ile fellowship umekuwa nayo, utajua kuna katabia kameanza kuingia. Haleluya! Kwa sababu mko na ushirika wa kabisa. Lakini wakati ushirika umeanza kuwa bali bali, mtu anaanza kuwa na vitu vyake vya kando. Hivyo ndivyo Yesu anauliza, what did I do? Ni nini hicho ambacho kimekuja katikati yangu na wewe? Ile kunitumikia kwa furaha kulienda wapi? Kwa sababu watu unawaona hapa pastor, lakini wengine wanahudumu, tuwaone wanahudumu, but in their hearts they are not there. Hawako. Ninakwambia, for 3 months I was leading the service, I was leading the praise, but I was not praying. Sikuwa naomba, sikuwa nasoma neno, sikuwa nataka kusikia anything to do with God. But on Sunday, hapa ukiniona nikikaribisha mpaka wapendwa wale wamekuja kanisani, karibuni sana. This is, tulikuwa tunajiita jina fulani hapo. Hallelujah. Si unajua vile wewe unakuja kutangaza hapa. This is sijui Deliverance Tumaini. Hallelujah, you are most welcome. Mahali ambapo everybody is somebody. Si ndio? Kuna maneno ya kukaribisha watu kwa ibada. Lakini na kwanza nawaambia tuinue mikono mbele za Bwana. We can worship God, tumshukuru, lakini moyoni mwako unauliza Mungu, mimi nikwambie nini? Nikwambie nini? Ushawahi jipata? Mimi what do I see? Unaona watu ni kama wanaomba but they are very far. Hawako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati Joseph alipata kujua ya kwamba Mariamu ni mjamzito, Biblia inasemanga, I think kwa katika Matthew, secretly he decided to divorce her. Hakusema, hakuambia mtu. Secretly alidecide, mimi na huyu hatuko pamoja. Lakini Roho Mtakatifu anamuona tu. Alitokewa na malaika akamwambia jaribu. Bwana Yesu asifiwe. So secretly people have left Jesus. They are no longer with Jesus. Secretly hawako, but when they are here, wakati wako hapa tunaona Mungu akichukua hii keyboard. Hey, wacha tu. Siongei kuhusu wewe. Ninasema Bwana asifiwe. Akichukua microphone, kwa sababu sauti ako nayo, it is a talent. Ako na sauti, atatuongoza na wengine watapenya. Lakini But we don't have that fellowship. Unaambia watu tuombe, tumekuwa na maombi ya makaratasi, artificial prayers. Artificial prayers. Hii ni original. Hii ni original. Unajua kuna maua zile ambazo zinawekangwa hapa lakini si haina uhai. Hii iko hai. Kuna zingine ambazo utapata zimewekwa na zimetengenezwa, zinakaa kama ziko hai lakini zimekufa. Zinakujanga kupanguzwa sana in the morning. Zinapanguzwa, wewe ukiwa pale unaona maua mazuri, but those things are dead. Kuna wapendwa wako artificial. They are dead. In their lives there is no life of God in them.
Oh my God.
Hallelujah. Maombi ni ya hapa. Hiyo ya kuita God. God. Na Lord anaitwaje? Lord. Hallelujah. Loda. Anaitwa Loda. Hiyo maombi. Alafu kuna dini ambazo zimegraduate. Wewe unawekanga ni ile zile dini kama umeweka mikono kwa mfuko. Raka bahaka. Hey, you know, hiyo moja moja unaitoa tu moja moja na capital letters. Ile ya capital letters. Lakini haiendi mahali. Dini ambazo zimekufa hazina uhai. You see, the gift of God are unrevocable. Nilipata a brother mahali nilikuwa nafanyia kazi. See, he's not a brother, a man. Alikuja mahali nilikuwa nafanya kazi kukanyesha. Akakuja mahali sasa nilikuwa na duka. Hapo nje kuna ile something umeweka kwa sababu ya mvua, amesimama hapo. Alikuwa mlevi. Alafu akaanza kuworship. Wacha nikwambie, aanze kunena na lugha. And this guy is drunk. Very much drunk. Alianza kusema, Mungu ninakushukuru, akaingia katika tongues. Sasa ninachanganyikiwa. Hii inawezekana aje? Kumbe unaweza kunena na lugha, lakini kwa sababu lugha ulipokea haikuenda mahali. So people are still sinning. Wanafanya dhambi, kijana analala mahali ama msichana analala mahali, alafu anakuja hapa kwanza ananena na lugha zile hujawahi sikia. Sasa za malaika zingine ambazo ni za kiajabu. Wewe unafikiria huyu mwanadada aki, lakini mahali alikuwa unashangaa wapendwa. Alafu kwa sababu we are very shallow, hatujaingia deep in the spirit, we cannot even know. Hatuwezi hata kudetect kama huyu dada alikuwa mahali, atakuja na achukue microphone. Unajua hizi vitu ninaongea vitu ambazo ziko real, zinafanyika life life. Unapata a praise and worship leader, vile vituko utasikia ati na alikuwa hapo, amepata mimba from somewhere, ameongoza sifa na hiyo mimba. Wakati inatupa nguo ndio mnajuanga alikuanga, kumbe alikuwa mjamzito. Na hii kanisa ni ya kiroho and we are speaking in tongues. I'm telling you, wapendwa, we need to go deeper. Lazima turudishe Yesu mahali pake. Lazima arudi mahali pake. Lazima tuwe na passion. Ile upendo tulimpenda, because kwa nini vitu zinafanyika kanisani zinatupata by surprise? Na wakati mwingine na wakati tuna makesha tunakuja na tunasema kwamba tunafunga. Wapendwa, I think there is more than what we think. Maombi si maombi. Maombi si kuomba tu. Hapana. Because you can pray but you are absent minded. You are not connected. Your spirit, your mind, your soul is not one. Ushawahi kuomba maombi lakini moyo wako hauko pale na mawazo yako unafikiria mahali pengine. Ni ule wako kana ni ndani yako wako hii. Unajipata uko katika maombi but your mind is not connected with your spirit. So you can say whatever, Unapata unarudia maombi, Baba ninakushukuru. Ni hata mwingine alikuwa ati anasema Baba nakushukuru kwa ile ng'ombe yetu. Yaani hata hajui anasema nini. Eh? My sisters, these are the real things that are ziko katika kanisa. Ziko katika, Yesu anauliza, what did I do? What did I do? Ni nini hiyo nilikufanyia? Ni nini hii ambayo imetuseparate? Ni nini hii umeweka katikati? Kwa sababu wakati ambapo tumeanza kuongea mambo, nimesikiza na mimi nimekataa hiyo huduma ya wakati mwingine ya one on one, because somebody comes, gives you the story, anakupatia story until you are like, na wewe umeokoka. Because vitu zingine hata si za kuletea mchungaji, vitu zingine ni wewe mwenyewe udeal nazo. Tutakaa watoto mpaka siku gani? Kwa sababu kila wakati pastor niombee, niliota jana usiku, sijui ni nini ilikuja, kikitu kinakaa, ndoto zingine mpaka unashangaa jamani, hata zingine ni za ulikula sana usiku, ulipoenda kulala wewe unalala tu ukikimbizwa, haukuomba. Alafu sasa hiyo ndoto umeamuka kama umeshtuka kwa sababu umekimbizwa, unakuja kwa pastor, pastor, mimi naona destiny yangu inawindwa. Na wewe ndio hata hauombi. Hauombi. Wewe tena na ni kweli. Vitu zingine sitakuletea mchungaji ati pastor niombee. Mimi nilifundishwa kujiombea. Na sijapata wakati ambapo nimefiwa na mume wangu. There are people walikuwa wananiambia, pastor, hizo mambo zimekupata si za kawaida. Lazima kuna mtu. Can you imagine? Lazima kuna vitu zimefanywa katika maisha yako ndio upitie yale. Wacha nikueleze, ati kuna mchungaji mahali. Kuna mchungaji mahali atakueleza what is happening. Ninaambia mtu mimi sitaki kujua. Niliambia even my sister, and she is a pastor. Anasema nilikuwa naongea na mtu mwingine concerning your story, and aliniambia hapana. Hiyo sio ya kawaida. Hiyo haikukuja peke yake. There is a man of God somewhere ambaye atakwambia. Nikamwambia my sister, kama story ni yako wewe enda kwambia. Lakini mimi sitaki kujua kwa nini ikafanyika. Mimi sijafanya dhambi, hakuna kitu kinanifuata mimi. Bwana asifiwe. Sikuwa na ile, because I know how to pray for myself. Sikuwa na ile boldness ya kwenda kuambia mtu anything. I only went siku moja kwa Bishop Harrison. Na ndipo niangalia, akaniambia, woman of God, you don't know wewe umeitwa. Ati wewe kwanza aliniambia unajua wewe ni mhubiri. That time tulikuwa na kanisa kadogo, hata nilikuwa nimehubiri mara kadhaa, naweza nilikuwa kuambia mara ngapi. So hata sijui kama naweza hubiri. Akaniambia wewe uko na huduma kubwa sana, lakini haujajielewa. Wewe tulia kanisa mahali unaenda. Akaniuliza unashiriki wapi? Nikamwambia tulia hapo utapona na Bwana atakutumia kwa njia kubwa. Na akaniambia patia maisha yako kwa Mungu kabisa, surrender to God. Whatever he wants to do with you, he will do it. Bwana asifiwe. Si kwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu watu watakwambia there is a woman that today as we are talking she is dead. A cousin to the man mwenye alikuwa amenioa. Siku moja nimemhubiria huyo mama wakati nilikuwa bado nafanya kazi, nikamhubiria because kwao hakuna hata mtu ameokoka. Nikamwambia Mama Jerry tafadhali, Mama Jerry tafadhali, siokoke tu, lete Mungu katika familia yenu. Akaniambia hutaniombea, nipeleke kwa mpasta wenu. So nikamwambia sawa basi tuende. Nikampeleka akaombewa. Nikamwambia my sister, ingia katika class ya discipleship, fundishwa neno la Mungu, jua wokovu ni nini, ni nini kimefanyika, kuwa na the roots za neno. Watu wengi hawana roots, kwa hivyo kila upepo unakuja wanaswipiwa, yani wanapelekwa katika mavitu. Huyo mama aliingia siku kadhaa ni kama halina ladha. You know, teaching ni kama hainaga ladha, kwa sababu watu wanataka ile ya msisimuko. Pokea kwa jina la Yesu, anguka, pirigika, sijui fanya nini. Sema wewe usema umetoka, you know, vitu kama hizo ndizo watu wanataka. Watu wanataka kuona manifestation ya mapepo. I refuse in Jesus name. So this woman, nikamwambia tulia katika class, jifundishe neno la Bwana. Sasa bwana yake alikuwa ameanza kwenda, ametoka na kuna kasichana mahali, na sasa yeye hajaokoka.
Sasa mama, rafiki yake mmoja akamwambia, "Mama Njeri, kuja nikupeleke mahali. There is a man of God somewhere. Na huku Kawangware. Atakusaidia. Atakusaidia. Atakusaidia." Na huyo bwana yako akakuwa akiona wanawake kule nje, anaenda mbio. Mama akaenda akaambiwa, tafuta sacrifice, kwa sababu hauwezi ombewa bila sacrifice. Mama akatafuta pesa akaenda. A very beautiful lady. A true story. Mama alipoenda pale, that man, si kuna line, akapita pale akasema, wewe na wewe na wewe mfuatane, lakini wewe ndio utakuwa wa mwisho kwa sababu kesi yako ni different na ni mzito. Mama si akabaki kwa sababu sasa kesi yake si ni mzito, ndiye atakuwa wa mwisho. Sasa akaingia katika ile room, kumbe kuna room nyingine, na kule ndani ni kama elimu ya daktari, kuna mahali kuna kitanda mtu akitaka kupimwa. Sasa alipoingia room ya kwanza akaambiwa kuna vitu ambazo zimewekwa katika mwili yako, na ndio maana your husband hatakagi mambo yako. Kuna vitu zinamdunga katika mwili yako, na lazima tufanye nini? Tung'oe hizo vitu. So tuingie bedroom. Sorry, tuingie kwa hii room nyingine. Kuna kitanda pale. Akaambiwa sasa hizo vitu ziko kwa mwili na haziwezi tolewa hivyo zikiwa na nguo. I'm talking the true story. Mama, zile vituko na sarakasi zilifanywa pale. Amefungua mlango mkubwa wa shetani. Kwa sababu ni apakwe mafuta, alafu anaambiwa hapa hapa nimetoa sindano, anaonyeshwa, unaona sindano? I'm telling you. Si kitabu. Alitolewa mashindano, akatolewa razor blade katika mwili, anaonyeshwa. Unajua sasa huyu mama si amelala, si hizo vitu ziko tu hapo, anafinyafinywa, anafinyafinywa na mafuta. Sasa sio ni masaji mtu anafanywa. Wewe hata jimalizie what happened, kwa sababu mafuta lazima iingie mwili. Akitoka pale amechanganyikiwa mara mbili. Alipotoka pale na akapewa mafuta, sijui hii umwagilie maji, akienda kuoga for 7 days, sijui what. Sarakasi za shetani si ni mbaya, na watu wamekamatwa na hizo vitu, wamekamatwa kabisa na mawazo yao wamekuwa brainwashed. Sasa alipotoka pale 7 days ikaisha, nothing happened. Akaambiwa kuna mkorino mwingine mahali. Sasa huyo atakutolea dhabihu ya ukweli. And what alipoenda pale akaambiwa na yule mkorino, unanitafutia 7,000 because I'm going to the mountain for 7 days. Yes. Kwa nini? Unajua watu wa kanisa la sahi wanakaa kanisa la Musa. Lile kanisa la Musa waliambiwa jitakazeni, mkuje, Jehova anataka kuongea na nyinyi. Wakaoga mwili na nini, wakajikung'uta, hawakuna mpaka ile miatoka hakuna. Wakakuja wakaenda pale chini ya mlima. Wakati Mungu alijaribu kukuja, wote walienda mbio, wakamwambia Musa, hapana, wewe enda, enda usikie Jehova anasema nini, ukuje utuambie. Sasa watu wanataka watumishi wa Bwana, endeni mlimani, mkuje mtuambie maneno. Alafu sasa ukiombewa mambo hayaendi vizuri, unasema pastor wenu si anointed, kwa sababu mambo haifanyiki. You are not even ready to receive. Your heart is bad. Moyo wako hata hauombagi, utapokea namna gani? Hauna hata kaimani ya kadogo hivi, kwa sababu Yesu alikuwa anaambia watu umepokea kulingana na your according to your faith, receive it. Wewe unataka kureceive na faith gani? You don't have even faith. Hausomaji neno, hauombi, haufanyi nini? Yule mama alienda kwa mkulima akaambiwa 7,000 7 days in the mountain, nikikuja na kuletea neno. Akaenda kukopa pesa because hakuwa anafanya kazi. Akaletea mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana mwingine, si Bwana Yesu. Akaenda mlimani ya uongo, kwa sababu sidhani kama kuna mahali wanaendanga. After 7 days come, takwambia. Nakwambia this woman alifanyiwa the same story alifanyiwa na huku Kawangware.
The same story. Today as we are talking, alikaa kidogo, mimi nilimpata St. Mary's. This woman sijui aligonjeka vitu gani, anatoa damu katika kila shimo ya mwili, macho, mapua, mdomo, sijui masikio, ako pale haoni, hajui mtu, and she's gone. Alienda amewacha watoto wake wawili. The man alioa kale kasichana tu. Wapendwa, mimi sijakuja na mambo ile ya maybe mlikuwa mnatarajia katika revival, but nimekuja tu kukwambia rudi mahali Yesu anakuhitaji. Rudisha Yesu mahali pake. Mungu, jana nilisema Mungu hana shida na kutubariki na kubadilisha maisha yetu wapendwa, na ndio maana alituma Yesu Kristo ndiposa maisha yetu